Sio historia ya migogoro katika kanisa la KKKT tu, lakini migogoro ilianza miaka mingi. Ndio mwendo wa kanisa. Kanisa ni kiumbe hai. Kanisa likipita kimya hakuna migogoro, basi ujue hilo sio kanisa. Maana kiumbe hai lazima kipite kwenye migogoro. Kipite kwenye mazingira ya joto, baridi, magonjwa, afya, njaa, mvua, mafuriko. Hicho ndio kiumbe hai. Na ukisoma historia ya kanisa, kanisa limepita kwenye mambo mengi. Wale ambao ni wasomaji wa historia ya kanisa. Labda kama mtazamo wa watu kuliona kanisa kama vile waumini wake na wachungaji ni watakatifu kama malaika, haiwezekani. Hiyo mtazamo kama huo ni mtazamo hasi kabisa, haufai. Huku uongozi dhaifu, hawa watumishi pia hawana nidhamu. Lakini hawa watumishi hatuwasemi kwamba wana nidhamu hivi hivi, wametengenezwa. Watu wao wamezoea, wamekuweka, wameona kuna nguvu, wanayo nguvu. Wewe ngoja, sio hapo tu Kijitonyama. Ngoja ujaribu kule Kimara kumuondoa uone. Watu watakavyoandamana. Waacheni waandamane. Kwani wao ndio wameanzisha kanisa? Kanisa wamelikuta ujue. Kimara limejengwa miaka mingi, watu wanasema hapa wanataka kuweka mabomu. Wakati wakina mzee Mariki. Leo hawapo. Lakini kanisa lipo. Sasa wamejitokeza watu wachache. Hapa tulikuwa na watu strong. Wote wameondoka. Kina Hoyce Mbowe, Dr. Hoyce Mbowe mchungaji ndio muasisi wa majimbo. Katika majimbo haya yote ameasisi ofisi za jimbo na hayupo, kanisa lipo. Sisi wote tulisimamishwa ujue. Lakini sisi tulisimamishwa wakati wetu tumefukuzwa pale Kariakoo kama mtu ambaye nifukuzwa kama nyao amekula keki ya send off au amekula keki ya nini ya mahafali ujue. Pale tukaswagwa sisi na kanisa lipo ujue. Tuliondoka. Mimi kuna wakati nilikuwa Kibango, nakumbuka miaka nyuma Kibango Makoka kule kuna mtaa wangu nilikuwa natunza Makoka, wakajifanya oya oya hivyo waumini. Wakataka kumfukuza mwinjilisti oya oya oya. Nimesema nao wasikii. Siku walipofanya fujo ya kufunga kanisa niliwaonyesha show. Nikaenda nikawatia kwenye defender wote, wameenda kusali Mbezi kwa Ruizi pale. Nimewaingiza mahabusu ndiko ibada yao ilikofanyia, nikawaambisha mapambio kwenye mahabusu. Kimya mpaka leo. Lazima taasisi iwe strong bwana, unaona? Mtu hawezi kuchezea taasisi. Taasisi umeikuta, utakufa utaiacha.
Hebu ngoja kwanza.
Hai watu kule ati wanatisha Jumapili, Jumapili eti watu kanisa litafungwa hataingia mtu. Wanipeleke mimi ujue. Hawa watu wasiokuwa na kazi. Ukiwatazama pale wanaandamana ni watu wasiokuwa na kazi. Wewe uwe na kazi na utakuwa na muda wa kuandamana kwa ajili ya taasisi ambayo hujamwajiri mtu.
Hebu
Pale Kijitonyama mimi natamani Jumapili wangenipeleka mimi. Niende na mateja wangu, alafu nione mtu aingie ibada amefunga kanisa. Kama hajapata show tukwenda kulala Oysterbay. Sisi Oysterbay vyumba vyetu vipo ujue. Tunakwenda kupumzika kama watalii. Sasa wewe mnawadekeza wapendwa waumini, wapendwa. Eti waumini wanaona kanisa limekufa ikaondolewa Hananja. Hananja nani? Walikuwepo kina Sendoro hapa, Askofu Strong, na kanisa lipo ameondoka. Mimi Jumapili wangefunga kanisa, alafu kanisa lingeniruhusu mimi. Mimi niende pale na vijana wangu alafu nione anayefanya oya oya. Wanahitaji virungu tu, Mlilo aende akawatie virungu basi. Unajua hii imeandikishwa kisheria. Sasa nyewe mnafanya fujo, mmetokea wapi? Wewe uone hata timu za mipira, mtu ameringa nenda. Taasisi kubwa au klabu kubwa kuliko mtu. Hapa hawana nidhamu watumishi na wamedekezwa. Lakini la pili, kiongozi dhaifu. Na la tatu, waumini kiongozi wa juu dhaifu.
Yupi sasa kiongozi yupi zaidi?
Waumini hawana nini? Hawana mafundisho kwamba huyu ameajiriwa na nini? Na taasisi. Nyie sio mliomleta. Hata ukitoa sadaka yako, sadaka yako sio ndio mwajiri. Mfumo wa kuajiri upo kwenye katiba. Sisi tumefundishwa unanyamaza ukisimamishwa. Huwezi kwenda kusema kuwaambia watu. Kwani sasa aliyekuajiri wale watu?
Kwani Kimaro alikosea kuwatangazia waamini?
Na watu hakuna sababu. Umepewa barua unajibu kwa barua, sio kwa maneno.
Sasa watu wangeshangaa, wangemuuliza kwamba ameenda wapi.
Yupo pale mchungaji msaidizi Jumapili angesema, jamani mchungaji wetu ameenda likizo, ndio utaratibu ulivyo. Sio kwenda kuambia afulie.
Pengine hakufurahishwa na maamuzi.
Usifurahishwe, rudi kwa mwajiri kwa barua.
Na kwa nini hawakuvumilia akamaliza hizo semina zake alizokuwa nazo?
Kwani sasa semina ni kitu gani? Kwani semina wao wamemwandaa pale kwa ajili ya semina? Semina ni nini? Kwani semina zimeanza leo? Mimi bwana nilihubiri Kariakoo Jumatano, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikapigwa biti.
Wako
Huyo msimamisheni hapo na wala hakusema kwa nini wavumilie. Kwani kuna jambo gani bwana? Semina za nini? Semina zimeanza leo. Sisi kanisa letu kwanza hakuna hivyo semina. Semina utaratibu wake. Hakuna evening glory wala morning glory. Hizo ni ibada za ziada za kupata hela. Sisi tuna ibada za Jumapili tu. Jumapili mpaka Jumapili. Na hatuna habari ya kwaya, hata kwaya kama zipo zote, tuna kitabu cha nyimbo tu. Hata liturujia watu wanabadilisha. Sasa viongozi wamekaa, watu wanabadilisha liturujia. Amepiga magoti utasikia kiti chako cha rehema haimo kwenye liturujia. Lakini watumishi wananyamaza tu. Viongozi wananyamaza. Huu ni ubovu. Mimi nikwambie. Wewe ni kwa semina, wewe ni nani? Semina wale viongozi wamekwambia ondoka, acha semina. Hata mikutano ukifanya ya siasa wale wenye serikali yao wakisema ondoka unafanyaje? Mimi ndio nimeanza. Nani kakwambia uanze? Kwani semina walimwambia wao waanze?
Bwana tangu Kariakoo alisimamishwa, sio mara ya kwanza hii.
Kariakoo.
Mara ya kwanza walifoji vyeti.
Shida nini? Yeye au nani?
Sasa huku kiongozi alikuwa anatafuta watu wa kabila fulani awafukuze. Unaona? Ndio maana nilisema amerusha virungu kapiga mtoto wa polisi kwa mkuu wa kituo, unajua. Watu wote mnasamehewa, hamna kosa huyu. Kumbe virungu vimerushwa mtoto wa polisi yumo ujue. Shule kafeli mtoto wa mwalimu. Wanasema shule ifungwe mbaya, unaona? Mtoto wa mwalimu kapata zero. Ndio matatizo haya. Sasa wakati wanatafuta watu wa kabila fulani wafukuzwe ujue. Maana kuna ukabila wakati mwingine. Nyie watu hamjui, ndio maana nyie tulieni, nyamazeni, kuleni mkate pale na mvinyo mkate wa Bakhresa na mvinyo wa Dodoma kalaleni. Tuacheni wenyewe kwenye meli letu ujue. Ili meli la Wagiriki tunalijua wenyewe ujue. Nyie tulieni, yao ya mnaji. Mtarukaruka huku mpaka mtamaliza kimya. Na we ngoja hii show utamwona atarudishwa kwa shangwe. Hii inaitwa tamthilia hii. Au mizengwe. Tunaangalia mizengwe.
Atarudishwa pale pale au sio?
Sio pale, hata kama sio pale atarudishwa kwa shangwe. Pale si alisimamishwa Kariakoo wakati ule. Na mimi ndo nilienda miezi miwili.
Ah, ulienda badala yake kule.
Sasa kumbe vipi? Alafu mimi namjua Malasusa vizuri, nimekaa naye, namjua Kimaro, namjua Mastai, nimekaa nao.
Kumbe sasa wewe unamjua vizuri na mnajuana vizuri.
Mimi ndio maana mkija kuniuliza mnaniuliza mtu sahihi huyu. Kwamba wale watu wote nawajua. Sasa hawa waumini hawatujui, wao kwa oya oya tu wanashangilia maombi ya kuokota nyumba basi.
Na kwa nini sasa?
Maombi ya kuokota gari. Sasa we pale huyu mkubwa alikuwa anatafuta watu wa kabila fulani awaondoe kama Wahutu na Watusi. Akapiga piga akampiga mchungaji mmoja Mgaya, pap, hana cheti alifoji. Na wana na wataja wala siogopi. Alipompiga Mgaya hana cheti, amefoji, watu wakamwambia kuna marafiki zako pia hawana vyeti, wamefoji vyeti vya form 4. Ndio kwenda kupeleleza peleleza, akaonekana mtu mmoja wa kule Mbezi Luis, akaonekana Kimaro yupo, akapigwa stop. Watu walipoona Kimaro yupo, mtoto wa mfalme, mtoto wa polisi kumbe yupo, wakasema hatuhitaji vyeti, tunahitaji injili tu, tunahitaji nini, neno la Mungu tu, hatuhitaji vyeti. Tukasema utaratibu wetu uwe mpaka upate cheti cha form 4. Watu wakamtetea wakabadilisha. Mpaka Chagulilo mkuu wa jimbo aliingizwa kwa kwamba ana cheti. Kasahau kwamba Malasusa alimfundisha Chagulilo Kisarawe Junior Seminary. Kote kasahau ujue. Maamuzi ya hasira huyo. Maamuzi ya hasira unasahau moyoni mwa mwanadamu mna wazimu, kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3 kwamba ukipata wazimu unaamua chochote. Sasa alipoona kwamba huku wapo wakarudishwa watu. Sasa kumbe wote hawana kosa jamani. Mambo ya injili hayajali vyeti, tunajali injili, wakarudishwa wote. Lakini sio mara ya kwanza kusimamishwa. Alishasimamishwa Kariakoo miezi miwili, alafu mimi nikaendelea pale nikapigwa tena miezi miwili. Ile miezi miwili mimi nikaona sasa zengwe linaanza, nikajiondokea mwenyewe pole pole. Nikaondoka kama mtu mwenyewe waga nakimbia, nagombania nini kanisani?
Kwa hiyo wewe ulikimbia mapambano.
Nagombania mirathi. Una huku kwani nimeletwa kuwachunga mimi mwenyewe peke yangu?
Lakini si kuna kondoo unaowachunga? Hawa kondoo kwa nini wanawagonga?
Kama nisingezaliwa angewachunga nani? Kwa hiyo mimi nikaondoka, watu wa kuwachunga si wengi. Hata ukifa kwani kondoo utachunga wewe marehemu, si watoto wako watachunga? Watoto wapo wa kuchunga. Mimi nikaondoka pole pole kama nimesauliwa kituo cha basi ujue, au nimeteremka mwendo kasi, huyo pole pole akarudishwa Kimaro kwa shangwe. Na kanga ametandikiwa kama Yesu anaingia Yerusalemu. Hii ya sanaa hii wanatengeneza hii mizengwe, hii sinema zetu hii. Wewe twende utaona. Dawa sisi inavuja hii. Nileteni mie kuwezeka ujue. Mie fundi mjenzi, mie fundi bomba, fundi seremala, fundi mjenzi nachonga vinyago. Hii dawa sisi inavuja. Mie niko huku pembeni, wanasema Hananja anataka kurudi tena. Mtu mmoja leo amenipigia. Ameandika barua ya kuomba kurudishwa, sirudi hata kwa nini kwa uongozi huu. Nafuu nikawe dereva guta nimekwambia. Nafuu nikatemka sirudi. Kwenye sharika zao akanizuia kwenda kuhubiri pote mbali, wanaweza wakanizuia wala sijali. Mimi nahubiri makanisa yote Assemblies, Pentecost sasa naitwa. Wala sijengi kanisa hata kidogo. Mimi sikuja kujenga kanisa. Popote hata barabarani mimi kwa nahubiri barabarani. Kwani barabarani unagombania madhabahu? Wale wanaopita ndio wahubiri wangu. Na nikiwaambia toa sadaka wanatoa. Mimi nikienda pale juu mpingoni, mateja wote watakuja. Watanijalia wote mateja. Nikipiga pale injili na wagawia na nguo hapo juu nikifika rais wao nimefika. Wote mateja wanajaa. Wale ndio waumini wangu, hawana sadaka, wana moyo wa kumpenda Mungu. Nabembeleza watu bwana,